ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswalini Mtume. Shekhe wangu Shekhe Ali wa Mkoyogole, wenyeji wangu, mashekhe mliohudhuria na wana tariqa wenzangu, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhara siku zote ikiwa ni hadhara ya kitariqa inakuwa ni hadhara nzito, na hususan inapohudhuriwa na watu wazito kama mashekhe wetu wakina Shekhe Ali. Lakini baada ya ruhusa yake, naomba niseme maneno machache, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya ayape fathi na ayape ushindi, yaweze kuleta athari zake katika jamii yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu wanasema, innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Napenda kwa hizi dakika chache tujiulize swali sisi Waislamu, man huwa aduwuna? Sisi Waislamu adui yetu ni nani? Hakuna kitu kikubwa, hakuna kitu kizito kama vile kumtambua adui. Na kumtambua adui kunahitajia basira, kunahitajia uono mpana, kunahitajia uelewa wa hali ya juu, hususan katika kipindi hiki ambacho mambo yamechanganyikana, zuri limechanganyika na baya, baya limechanganyika na zuri, kwenye kipindi ambacho wakati mwingine inawezekana tukasema fulani ni adui yetu, kumbe la, fulani ni rafiki yetu. Tukasema fulani ni rafiki yetu, lakini kumbe ni adui yetu. Sasa kunahitajika basira na uono mpana wa kutambua nani adui yetu, man aduuna. Angalia haya maneno ya Mungu. Shaitani anataka an yuqi'a bainakumul adawa wal baghdha. Shetani anataka kuleta bughdha kati yenu, na siku zote jamii inapoanza kubughudhiana unazalika uhadui. Jamii inapokuwa haielewani unazalika upotevu. Jamii inapokuwa haipendani, yote inaletwa na bughdha hiyo. Jamii inapokuwa haipendani, ina bughdha, basi jamii hiyo itakuwa na fitna. Jamii hiyo itaanza kunyosheana vidole. Sasa shetani huyo ni yupi? Mungu anasema ya kwamba ni minal jinnati wan nas. Kwa hivyo hapa tunatoka na kitu ya kwamba moja ya alama za adui yetu ni mtu yoyote ambaye anataka kuifanya Jamii ya Waislamu ni jamii ya watu wasiopendana. Huyo ni adui yetu. Yoyote ambaye atatuletea mambo ambayo yatasababisha fitna katika jamii yetu, alfitnatu naimatun laana Allahu man aiqadhaha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema maneno haya, fitna imelala, watu wamekaa wanaelewana. Yoyote anayekuja akaizusha fitna katika jamii, huyo Mungu amlaani, kwa sababu alfitnatu ashaddu min alqatl. Kwa hivyo anayeleta bughdha kati yetu, tujue ya kwamba huyo ni adui yetu, kwa sababu jamii ya Kiislamu ni jamii inayotakikana iishi haina uadui. Ni jamii inayotakikana iishi afikie mahala mtu ana uwezo wa kutia mkono kwenye mfuko wa mtu mwingine akachukua alichokuwa nacho na akanyamaza aliyechukuliwa kwenye mfuko. Hivi ndivyo jamii ya Kiislamu. Jamii ya Kiislamu haina sifa ya kuwekeana mashonde. Jamii ya Kiislamu haina sifa ya kunyosheana vidole. Tukinyosheana vidole ni kwamba tuna bughdha. Tujiangalie kwa makini Uislamu wetu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninaposoma Uislamu wake ninashangaa. Ninaposoma Uislamu wake ninashangaa. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo ambayo Mungu amekupa taufiki ukawa na huruma hiyo, Muhammad umekuwa mtu laini, huna bughdha na mtu. Linta lahum, umekuwa unaweza kuishi na mtu yoyote. Lakini ya Muhammad, ungekuwa na bughdha, ungekuwa na chuki, ungekuwa na roho mbaya, lamfaddu min haulik, hawa maswahaba wote wangeondoka, asingebakia hata mtu mmoja. Kwa hivyo jamii ya Kiislamu haina bughdha. Jamii ya Kiislamu hainyosheani vidole. Jamii ya Kiislamu haina mapambano kati yao. Ni mutasalimun, ni musalimun. Na ndiyo maana hata maamkizi yao ni maamkizi ambayo hayana bughdha. Tahiyatuhum yauma yalqawnahu salam, maamkizi yao huko akhira na hapa duniani ni maneno ya kuombeana kheri, ni maneno ya kuonyesha hawana bughdha kati yao. Kwa hivyo ndugu zangu, moja ya alama za adui ni mtu anayeamsha bughdha na kutuletea tusielewane kati yetu, anayekuja akaanza kuwakufurisha Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Huyu ni adui yetu, kwa sababu alislamu yuwahid wala yufarriq. Uislamu siku zote unawataka watu wakae vizuri. Hakuna hata kipengere kimoja cha Uislamu kinacholingania watu wakae vibaya, hakuna. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndani ya mji wa Makka, mji uliojaa watu wanaoabudu masanamu, lakini walikuwa wanamuhitaji Mtume as-sadiqul amin, la ilaha illa Allah, mkweli mwaminifu. Amana zao zote, pamoja na kwamba hawakuwa Waislamu, lakini amana zao zote huweka kwa Mtume Muhammad, na hakuna Mwarabu aliyemtuhumu Mtume Muhammad kwamba ni muongo. Ma jarabna fika kadhiban mundhu arifnak ya Rasulullah, hatujawahi kukupata mwongo kutoka siku tumekutambua. Kwa hivyo hawakumfuata wakaabudu masanamu yao, lakini walikuwa wakijua katika mtu anayetengeneza mahusiano na watu wapendane wasibughudhiane ni Mtume Muhammad.
Kwa hivyo ndugu zangu, anayetuletea bughdha katika jamii yetu huyo ni adui. Anayetuletea fikra za kukufurishana sisi wenyewe kwa wenyewe huyo ni adui, kwa sababu Uislamu hauna fikra za watu kukufurishana wala za watu kugombana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, alama ya pili ya adui yetu ni yoyote ambaye anataka kutufanya tukhtalifiane na tuzozane. Wala tanaza'u fatafshalu, msianze kugombana, msianze kuvutana. Tafshalu, mtafeli. Watadhahaba rihukum, uwezo wenu, nguvu zenu zote zitasambaratika. La ilaha illallah. Ukitaka uisambaratishe jamii, ifanye inagombana, itengeneze izozane, hiyo jamii haiwezi kwenda hata siku moja. Ukitaka watu wafeli, watengenezee mazingira wagombane, wazozane wenyewe kwa wenyewe, walete mambo ambayo mambo madogo yawashughulishe, waache mambo makubwa. La ilaha illallah. Watuletee mambo madogo yawashughulishe, waache mambo makubwa. Tayari ushamaliza hiyo jamii. Waletee mizozano, waambie waangalie yale mambo walioyazoea ambayo ni mambo ya kidini. We nenda kaamshe tofauti ndogo ndogo, wazozane. Nenda kawaambie, ndani ya Qur'ani kuna aya inasema innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Nenda kawaeleze hivyo, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu wa kawaida. Umeona hiyo aya ilivyokaa? Mimi ni mtu wa kawaida, ana basharun mithlukum yuha ilayya. Tofauti ni kwamba mimi ninapata wahai tu. Hivi ni kweli Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtu wa kawaida? Mungu anasema Muhammadun Rasulullah. Mungu anasema Muhammad ni Rasulullah. Nini Rasulullah? Rasulullah ni mfikishaji wa Mungu. Yani Mungu anampa ujumbe, anasema nenda kawaambie wanadamu. Huyo ni mtu wa kawaida. Na ndio maana Habibi Umar bin Sumaita akasemaje? Akasema Sayyiduna Muhammad ni basharun la kalbashar, ni mwanadamu, sio mwanadamu wa kawaida. Wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar, na ni mwanadamu bado hatujamuelewa. Nani atamtambua Sayyiduna Muhammad? Si mtu wa kawaida. Masahaba walikuwa wanakaa nyuma wanamlinda asije akauawa akapigwa. Anawaambiaje? Mwenye barazani anasema khallu dhahri, ondokeni huko nyuma, kwa sababu kwanza wako malaika wananilinda, lakini si hivyo tu, kama ninavyoona mbele ndivyo ninavyoona nyuma. Huyo ndio Muhammad. Sasa anapokuja mtu akatuambia la, huyo ni mtu wa kawaida, huyo anataka atuchanganye katika jamii, huyo ni adui, hatutakii kheri. Allahumma salli ala Muhammad. Angalia sisi tulivyo watu wa huku, watu wa mwambao, angalia tulivyokuwa sisi na kumtukuza Mtume Muhammad. Kila munasaba sisi watu wa pwani humtaja Mtume. Mama akijifungua mtoto, siku ya saba ya kumnyoa mtoto nywele zake, sisi watu wa pwani hufanya maulidi, humtaja Mtume Muhammad. Kila kitu ni Mtume. Kwenye matanga yetu, siku ya kuondoa matanga, matanga hayavunjwi ila kwa kutaja Mtume Muhammad. Bali katika mila zetu na ada zetu, hata unapoangusha kitu ulikuwa unataja Hamadi, Hamadi yani ya Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, Anayetuletea chokochoko hizi ndogo ndogo, tugombane kuhusu maulidi, tugombane kuhusu dhikri ambayo Mungu anasema wala dhikrullahi akbar, lakini wakaja watu dhikri haifai tena, maulidi hayafai tena. Hawa ni watu tuwaangalie kwa makini, kwa sababu hizi ni bughdha na ni chokochoko. Ndugu zangu, ulimwengu wa leo kama Waislamu walikuwa wanahitajia wawe kitu kimoja, nadhania hakuna kama kipindi tulichokuwa nacho. Maadui wa Uislamu wameazimia, naomba niseme maneno malize nikae chini. Ndugu zangu, tukae tukitambua kama sisi bado tunavutana kwenye maulidi na dhikri, maadui wa Uislamu wameamua kila anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wamsambaratishe, wamuondoe duniani. Kwa hiyo kama tunagombana sisi wenyewe kwa wenyewe, tujue adui hajui ugomvi wetu. Adui anajua kila mtu anayesema la ilaha illa Allah ni adui. Rudi kasome hisabu ya Waislamu waliouawa Afghanistan, waliouawa Pakistan, waliouawa India, waliouawa Syria, waliouawa Iraki, waliouawa Libya, waliouawa Lebanon. Hao wote ni watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Adui anataka wamalizeni, na atawamaliza vipi? Kwa kuleta bughdha kati yenu, fitna kati yenu, chokochoko na tofauti ndogo ndogo kati yenu. Nimewahi kuzungumza kwamba kweli ni halali kwenye karne hii ya leo Waislamu wagombane kuhusu ndevu, lihya, eh? Yaani tugombane leo, tuna ugomvi Dar es Salaam, Sheikh Ali, leo tuna ugomvi Dar es Salaam wa ndevu. Kwa nini tusigombane kwenye kujenga vyuo vikuu? Kwa nini tusigombane kujenga sekondari za Kiislamu? Akafundishwa Mtume Muhammad, ikafundishwa tarika kuanzia darasa la kwanza primary school mpaka university. Anatoka kijana wa Kiislamu ana PhD, ni mwana tariqatul Qadiriya. Inawezekana? Haiwezekani? Kwa nini Waislamu wasigombanie huku, wagombanie kuwa na ndevu? Billahi tufuge ndevu sote, alafu Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki na atupe nguvu na alifanye neno letu liwe moja na tuwe kitu kimoja. Nashindwa kuzungumza mbele za shekhe. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullah.